Nilihojiwa pale Clouds TV, nikaeleza kwamba Dar es Salaam nzima tukiwa bungeni, Magufuli alikuwa na mambo ya kidikteta ya hovyo hovyo mengi, lakini Magufuli alikuwa anafanya maamuzi. Alifungua bandari ya nchi kavu kule Kwala. Dunia yote, dunia huwezi kuja kuleta bandari kwenye mji wa kwako mkubwa kama huu. Huu mji ni mji ambao unapaswa kuleta watalii namba moja. Kwanza tuna fukwe, tuna watalii wakija hapa, akilala kule Serena Hoteli, mama hapa Temeke atauza nyanya Serena. Kwa hiyo kumbe pesa zimetoka Ulaya zimekuja Serena, Serena imenunua nyanya kwako. Wewe ukipata nyanya unapanda bodaboda ya huyu, ukipata hela unapanda bodaboda ya huyu, au unamwagiza kuletea nyanya nyingine. Mkulima wako anapata, huyo mkulima atanunua kitanda kwako, wewe utapanga nyumba kwa huyu, pesa inazunguka miongoni mwenu. Sasa leo mji huu umeharibika, hauwezi tena kuattract watalii. Hivi mnanielewa vizuri? Kwa watalii wanaenda nchi nyingine, badala ya hizo pesa zije zijenge uchumi wako, kwa sababu kama hakuna mzunguko wa pesa, wewe huwezi kupata pesa. Kukiwa na mzunguko mkubwa zaidi, hata wewe zitakufikia. Hivi jamani, mnanielewa? Mnaoelewa nyosha mkono tuone, kwa sababu naona kama tunaelewana vizuri. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo mnielewe. Kama uelewi nyosha mkono nikueleweshe, ndio kazi yangu mimi. Sasa ndugu zangu, juzi nikawa Clouds, nikawaeleza kwamba kulikuwa na bandari kavu kule Kwala. Kongo wamepewa eneo lao, Burundi wamepewa eneo lao, Msumbiji, wote wanaopitisha mizigo hapo. Tuna nchi 8 zinatutegemea sisi. Kwa mizigo ya Msumbiji ikija inawekwa sehemu yake. Kwa mtu akija anakuta mizigo iko pamoja, anapakia, anaondoka. Kwa sababu huyo ni mteja wake wako. Leo wamebadilisha, bandari kavu zote zimerudi mjini hapa. Unaenda kule Mbagala hadi maeneo ya jeshi yameanza kuwekewa bandari kavu. Nasema uongo? Ukienda pale Twalipo bandari kavu. Ukienda Chamanzi bandari kavu, zinaitwa ICD. Vituka pale Vetenari bandari kavu. Matokeo yake malori yamejaa mjini. Kwanza barabara hazipitiki. Barabara hazifanyi nini? Hata hii barabara tulikuja hapa wakati tunamsindikiza Lissu kuja hapa, tulifanyia mkutano wapi pale? Buliaga. Hakukuwa na maroli hapa. Sasa hivi maroli yanapita hapo. Uongo kweli? Maroli yamejaa mjini, bandari kavu zimejaa mjini. Sasa hebu jiulize, mtu wa Kongo mzigo wake mmoja unawekwa Mbagala, mwingine unawekwa Twalipo, mwingine unawekwa Vituka, mwingine unawekwa Vetenari. Sasa huyu mtu ni mteja wako, ameacha kupitisha mzigo wake bandari ya Mombasa, ameacha kupitisha mzigo wake bandari ya Beira Msumbiji, amekuja kupitisha kwako. Unakuja anakusanya mizigo karibia siku 4, anaingia kwenye kitu kinaitwa storage fee. Kwa hiyo yani wanafanya makusudi kwa sababu hizi bandari kavu ni za kwao. Ni za kwao, wananyonya uchumi wa nchi. Wanasababisha watu wapate shida namna ya kuleta mizigo, hao watu wakimbie, wanahujumu uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi ukihujumiwa, serikali haipati hela. Serikali isipopata hela, mtoto wako hata ajiriwa aliyemaliza walimu, mtoto wako anahitaji uaskari hata ajiriwa. Hivi mnanielewa? Barabara hazitajengwa. Kwa hiyo wahujumu uchumi, watu wanajimilikisha bandari za nchi kavu, mizigo yote inaletwa mjini kuharibu uchumi wa nchi. Juzi nimesema hayo, ndio unamwona Chalamila anakimbia bandari si maroli. Sasa unajiuliza, hivi hao watu hawana akili? Yani mpaka Heche aone jambo ndio wakimbia. Kila halmashauri, tuna halmashauri ya Temeke, tuna halmashauri sio ya wapi, zinafanya kazi gani kama haziwezi kupanga mji? Yaani kwa mfano hapa hivi, ikitokea moto hapa, angalia kabarabara tulikopita tunakuja hapa. Hivi zima moto inakujaje hapa? Jamani, hivi mnanielewa? Unajua nyie mmeishi kwenye matatizo mpaka mnaona hiyo ndio inayotakiwa. Unajua mtu anawekwa kwenye matatizo Mpaka anaona yale matatizo ndio maisha ya watu wote duniani. Kwa hiyo nikimwambia kuna mtu Singapore ana gari, kila mtu ana gari, anasema huyu anatudanganya. Na CCM kwa sababu inawajua inakuja inawaambia mpaji Mungu. Mpaji. Kwa hiyo kwamba Mungu amewapa wao, amempa Abduli, wewe hajakupa. Kwa hiyo wewe Mungu hakupenda, nampenda Abduli zaidi. Kwamba mpaji. Haya, tulia, tulia basi, tulia. Mpaji nani? Alafu anasemaje? Haya, asante. Wanakuambiaje? Vyote vitafanya nini? Vyote vitapita. Kuna kitu nilisoma kwenye, mimi ni mwalimu wa psychology na Boni ni mwalimu mwenzangu. Kuna kitu kinaitwa defense mechanism. Defense, sema defense mechanism. Sasa niwape mfano sio mzuri sana, alafu lakini mnielewe, mama zangu mtanisamehe. Huyu kijana huyu anamtaka kwa jina la kisasa wanaita demu. Wale wa zamani wanaita mtoto. Anamtaka mtoto, anamtaka Grace pale. Grace, simama kuona. Simama, simama Grace. Ehe, kaa. Kwa hiyo huyu jamaa anamtaka Grace. Alafu anaenda kwa Grace, Grace anamtolea nje kwa lugha ya kisasa, anamkataa. Alafu jamaa anasemaje? Ili asipate mfadhaiko, ni kitu automatic kutoka ndani ya moyo. Anasema muone kwanza miwani mibaya. Hivi ulipokuwa unamfuata mara ya kwanza ulikuwa hujaona hiyo miwani ni mbaya? Unasubiri mpaka akukatae ndio useme kwanza miwani yake yenyewe mbaya. Hiyo inaitwa defense, inaitwa defense mechanism. Sasa